Kwa majina naitwa Hamisi Amanche, ni afisa kilimo Kibondo.
Afisa ya kilimo Kibondo hapa mkoani Kigoma. Nimepita hapa Bwana Hamisi, nimeona mahindi yameshamiri, kilimo kiko katika hali nzuri kabisa na anaonekana udongo una rutuba. Mna ushirikiano gani na Umoja wa Mataifa?
Kimsingi tuna ushirikiano mkubwa sana na wenzetu wa Umoja wa Mataifa na hasa kupitia ule mradi wa programu ya pamoja ambayo inashirikisha mashirika yapatayo 16 au 17, lakini kwenye ile tasnia ya kilimo pase au kwenye ile theme ya agriculture tuna mashirika manne, ambapo tuna shirika la Umoja wa Chakula Duniani FAO, lakini pia tuna shirika la WFP, tuna ITC na UNCDF. Mashirika haya tunashirikiana nao kutekeleza huu mradi kama mnyororo wa thamani, ambapo sasa watu wa FAO wanaanza kwenye ground kuwafundisha wakulima jinsi ya kulima kwa kufuata kanuni bora za kilimo, lakini hasa kwa kufuata kanuni za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi. Sasa unaweza ukaona sasa hivi tunakuwa na mabadiliko ya tabia nchi mara hivi mara vile. Kwa wakulima baada ya kupata hizi elimu na ujuzi wanaanza kutumia, na unaweza ukaona sasa kidogo kuna mabadiliko. Lakini pia wenzetu wa FAO hasa pia kwenye hizi kanuni za kilimo wakulima wameanza kutumia mbegu bora. Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi kupita mashambani unaona kuna maharage yako vizuri, unaona kuna mahindi yako vizuri. Lakini sio hilo tu, pia hata matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hata huo ukijani unaoona mashambani sio tu ukijani, ni ukijani baada ya watu wametumia mbolea za kupandia na mbolea za kukuzia. Na sasa matokeo tunatarajia matokeo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo huu ndio ushirikiano ambao naweza nikasema ni ushirikiano mzuri katika component ya FAO. Lakini pia ukija kwa wenzetu wa WFP ambao sasa wao wamejikita sana kwenye kushughulikia baada ya huyu mkulima kuwa amevuna, nini kifanyike, utunzaji wa yale mazao mpaka huyu mkulima atunze vizuri. Kwa hiyo na pia na wao wamekuja na mafunzo, wamefundisha wakulima jinsi ya kuhifadhi mazao kwenye mifuko mbalimbali ya PICS ambayo haitumii sumu kwenye kuhifadhi, lakini pia ukaushaji wa yale mazao kwa kutumia maturubai, na hii inasaidia sana kuondoa sumu ile aflatoxin ambayo ni sumu mbaya sana kwenye mwili wa binadamu na inaweza kupelekea mpaka mtu akapata kansa. Kwa hiyo unaweza ukaona hao nao wamefanya hivyo, lakini pia kuna component ya wenzetu wa UNCDF, wao wametutengenezea miundombinu kwamba sasa huyu mkulima amelima, WFP yeye amekuja ametengeneza huyu mkulima mazao yake amehifadhi vizuri. Nini kinafuata baadaye? Lazima huyu mkulima aanze kuwa na mindset za kwenda sokoni. Kwenda sokoni unaweza ukaona sasa UNCDF wamekuja kujenga miundombinu kwa maana ya ghala. Kwa mfano wametujengea ghala kubwa sana pale Mkarazi.